Ni heshima kwa taasisi yangu Young Africans, lakini ni heshima vile vile kwa mpira wa miguu ambao mimi kwa miaka yote ya maisha yangu karibia nimeutumikia. Zamani huko nyuma, sisi watu wa football industry na michezo kwa ujumla tulikuwa tupati endorsement hizi. Ilikuwa sana ni wanamuziki wakubwa au wacheza filamu wakubwa wa nchi yetu, lakini nao mambo yamebadilika. Tumeweza kuupeleka mchezo wa mpira wa miguu kuwa ni biashara kubwa. Tumeweza kubrand mpira wa miguu kiasi cha kwamba taasisi tofauti tofauti sasa zinaona umuhimu wa kushirikisha watu wa michezo hususan football katika mambo yao na kuingia nao mikataba tofauti tofauti. Ni heshima sana kwa mchezo wa mpira wa miguu, sio tu kwa Haji, heshima sana kwa football. Na kwangu ni waahidi Bayport, mimi sina jambo dogo, na labda wakati mwingine inaweza ikaniletea challenge, lakini sina jambo dogo. Nikiliingia jambo nalifanya kwa ukubwa ule ule wa matarajio ambayo walonipa hilo jambo wanatarajia. Na waahidi nitafanya kazi na nyinyi kwa ushirikiano katika kipindi chote cha mkataba, lakini pia nawaahidi kwamba ujumbe ambao mnataka ufike utafika. Utafika vile ambavyo zaidi ya matarajio yenu. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania. Bayport ipo kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini inafuata misingi ya kanuni za Central Bank. Central Bank manake ni benki kuu ya nchi. Yaani wanapotoa mikopo kwa watumishi wa umma, sisi wengi bado ni maskini. Mishahara yetu kweli inatusaidia sana, lakini lazima ipate support ya taasisi kama hizi ili kuweza kupunguza makali ya maisha. Mimi naamini hiki wanachokifanya Bayport, hususan kurahisisha mikopo. Zamani au huko nyuma, ukitaka mkopo unabidi ujaze mafomu, upeleke kitambulisho, utoe bank statement yako, ufanye hiki. Taratibu zilikuwa kusema kweli za kimlolongo ambazo wenzetu hawa wameona wanaweza kurahisisha. Ni kwa simu yako, kiganjani mwako, unaomba mkopo bila maswali mengi zaidi ya kupewa namba ya siri. Haraka ukishamaliza tu dakika hiyo hiyo, ukiingia kwenye akaunti yako ya benki, mzigo uko pale. Umerahisisha sana, hauhitaji wala uonane nao. As long as wewe ni mtumishi wa umma, una simu yako, unaingia kwenye menu, unapata mkopo ambao masharti yake pia nimeangalia si mwiba kwa watumishi wa umma. Mimi sio mtumishi wa umma, lakini kwa sehemu kubwa ya watu wangu walionizunguka, rafiki, ndugu, jamaa, kama mlivyo wote hapa, ni watumishi wa umma, watumishi wanaolipwa na serikali na taasisi zake ndani ya nchi yetu. Mwisho ni waombe wenzangu tuliokuwa katika football industry, na hasa wachezaji wote duniani huko, watu mashuhuri wenye endorsements kubwa na hususan kwenye social media, Ni watu wa football. Leo Cristiano Ronaldo anacholipwa kutokana na Instagram au social media ni maradufu ya kile anacholipwa kwenye mishahara yake. Tuzitumie hizi social media na umaarufu ambao Mungu kwa sababu zake ametujalia, sio tu kusema watu, kutukana watu, kudhalilisha watu. Tutumie kwa ajili ya kujipunguzia makali ya maisha. Mimi nacharura sana wapinzani wetu wote mnafahamu, lakini bila ya kufanya madefamation. Matokeo yake nini? Taasisi hizi zinaona hapa kuna kitu tunaweza tukapata kwa kutumia umaarufu wake ubwana, kwa kutumia nguvu walionayo na ushawishi wake, biashara yetu itaenda. Si kwamba kuna uchawi,